Naam, hapa ninaye Mohamed Isa Banka ambaye yeye ni nyota wa mchezo huu kati ya timu ya taifa Zanzibar, Zanzibar Heroes walipocheza na taifa la Rwanda, ambapo Zanzibar basi wamefanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-1. Banka licha ya kufunga bao la pili katika mchezo huu, lakini pia alionekana kiwango bora katika mchezo huu ambapo Zanzibar amepata ushindi. Banka, mchezo umefanikiwa kupata ushindi Zanzibar Heroes, unaozungumziaje ushindi wa leo mabao 3-1 dhidi ya taifa la Rwanda?
Kwa kweli kwanza si kama taifa la Zanzibar tuna furaha kwa kupata ushindi kwa sababu pointi 3 ndio lengo ambalo tumekuja nalo kutoka nyumbani na tuliwaahidi Wazanzibari wengi sana kwamba utakuja kufanya vizuri katika mashindano haya na wategemea mazuri. Kwa hiyo ndo tumeanza mwanzo hivi, wategemee mazuri mengi kutoka mbele atakayofuata zaidi ya leo.
Na nini siri yenu mpaka mkafanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-1 leo?
Mimi nahisi kukubaliana tu wachezaji kwa wachezaji na upendo uliokuwepo katika sisi na viongozi wetu, basi mnaweza mkafanya vizuri.
Umefanikiwa kuwa nyota wa mchezo katika wachezaji wote waliocheza mchezo huu, wewe umepewa zawadi ya kuwa mchezaji bora, man of the match. Hii unajisikiaje?
Kwanza kwa upande wangu mimi kama mimi najisikia furaha sana kwa sababu nahisi ni ndo maendeleo katika soka, kwa sababu ukiangalia mimi ndo natafuta hivi katika soka. Kwa hiyo nikipata nini kama hizi basi mimi nazidi kuongeza bidii na kuona nafika mbali zaidi.
Kufuatia mchezo wa leo ambapo umeshinda mabao 3-1, mchezo unaofuata mnacheza na Tanzania Bara siku ya Alhamisi. Mchezo unaonaje ndugu zenu, unacheza ligi kuu soka pale Tanzania Bara, lakini pia unakutana nao
Mimi nahisi ni kama alivyokufa Rwanda basi na wao wakikaa wakijipindua kikaa vibaya wao nakufa pia, kwa sababu sisi tumekuja kwa vita, hatujaja kumwangalia mtu sijui nani sijui hamna. Tumekuja kupambana.
na Wazanzibar, unaambiaje basi kule Zenji?
Wategemea mazuri kama leo watazidi kufurahi kiukweli. Wazidi kutupa hamasa, wasituchukie, basi tutasema naahidi tutafanyia kitu kizuri ambacho wao kitawapa pia mambo mazuri katika nchi yao ya Zanzibar.